Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kipindi cha Bible Study kinaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Kipindi hiki kinasikika ulimwenguni kote kwa wale watu wote wanaosikia lugha ya Kiswahili. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa hewani kuanzia saa 1 mpaka saa 2:30, ikiwa muda wa dakika 90 maalum kwa ajili ya maswali na majibu. Basi leo tunashukuru Mungu tuna kipindi kipya, lakini bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana dada Prisca Mungai-Mshana kwa ukaribisho mzuri kabisa kwa siku ya leo. Ninashukuru wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi hiki live kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Mei 18 kwa ambao tuko Marekani ni Mei 19 alfajiri saa 9 tuliopo nyumbani kule East Africa. Kipindi ni cha Umoja Bible Study. Kumbuka basi kusubscribe katika channel yetu ile ya YouTube ya Umoja Bible Study. Somo la leo linaitwa Ufanye Nini Unaposhambuliwa. Ufanye nini unaposhambuliwa? Na tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuwa pamoja naye mmoja kati ya wachungaji wetu wa huduma hizi za Umoja, huyu akiwa ni kiongozi wa Umoja Houston pale Texas, Mchungaji Gilbert Rwela. Naona iko kwenye line, lakini kabla sijamkaribisha basi, kwa ambao tuko live, ni nafasi yako ya mwisho sasa kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali chukua ile flyer ama ile reminder ambayo umetumia katika simu yako kukumbusha kuwa hewani, hii forward kwa watu wengine watatu popote pale duniani, ili waweze kuingia kipindi kujumuika pamoja nasi. Mchungaji Rwela ni mchungaji kama nilivyosema, ni mmoja kati ya wachungaji wetu wa makanisa ya Umoja. Kama wewe umehudhuria huduma aina yoyote, especially kwa wale ambao wako pale Houston, basi umepata nafasi ya kuweza kuwa naye, na kama unashirikiana nasi katika vipindi vyetu vya Prayer Line, basi unapata nafasi ya kuwa naye hewani kila wiki. Na kwa mfano wiki jana tu, wiki hii alikuwa pamoja nasi siku ya jana katika somo lingine, but hiki ni kipindi cha Bible Study. Nitamkaribisha, ataingia, atafungua kwa sala ya jioni, ataingia moja kwa moja katika somo hili zuri la kusisimua na muhimu kabisa la ufanye nini unaposhambuliwa. Mchungaji Rwela, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Bible Study.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nawashukuru sana viongozi wangu wa Bible Study, Prisca pamoja na Jerry. Mungu awabariki sana kwa kusimamia kipindi hiki. Kumbuka hiki kipindi ni mojawapo ya taasisi katika huduma zetu ambayo vilianza mwanzo toka tulipoanza kanisa la Umoja, lakini hii ndio ilikuwa taasisi iliyofuatia baada ya kuwa na kanisa pale Umoja Dallas, na baadaye tukafuatia na prayer na vitu vingine, lakini Bible Study. Kwa hiyo hawa ni maveteran, tunaweza tukasema ni veteran, wapo muda mrefu. Kwa hiyo tunapata kila siku ya Alhamis na imekuwa ni hivyo muda mrefu toka siku ya Alhamis. Kwa hiyo Mungu awabariki viongozi wema ambao Mungu anawatumia siku zote na kusimamia kipindi hiki. Kimekuwa ni kipindi imara, kimekuwa na miongozo mizuri sana, na Mungu aendelee kuwabariki sana. Kwa hiyo nitakwenda kuomba kwa kifupi na kuendelea na somo letu bila kuchelewa. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, nimekuona siku zote ukinena na watu wako kwa njia mbalimbali sana. Leo Baba, ni siku nyingine tena ambapo ninakuita Baba kwa sauti yangu hii kutoka moyoni mwangu kwamba Baba, nakusihi unene na mioyo ya watu wako ambao wametega masikio yao kusikia kutoka kwako, masikio ya nyama na masikio ya rohoni. Baba, ninakusihi kwa Roho wako Mtakatifu, mimi binafsi nitumike tu, na nikiwa nimeshuka chini Baba, ukiwa juu kabisa, sina sehemu yoyote katika neno hili. Wewe Mungu, maneno haya ni ya kwako, ni chapa ya mwanao Yesu Kristo, kwa maana mwanao Yesu Kristo ni neno lenyewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko mahali hapa. Ninafukuza kila aina yoyote inayovuruga usikivu wetu.
Kila aina yoyote inayovuruga usikivu ninainyamazisha katika jina la Yesu. Baba, ninaomba uingie ndani yetu, tunakufungulia mioyo yetu, uingie ndani yetu, useme nasi. Mahali palipoharibika ukapatengeneze, mahali ambapo pamekuwa sugu Baba ukapalainishe. Baba, ninakukaribisha kwa uwepo wako, ushuke katikati yetu, unene na utende. Nakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu ambao Baba umewaweka na kuwasimika kwa ajili ya nyakati kama hizi, kusimamia vipindi kama hivi. Baba, uendelee kuwapaka mafuta na kuwawezesha siku hadi siku wanaposimamia huduma hii, mpaka siku ile Baba unarudi uweze kuwapa taji yao kwa kazi njema walioifanya. Nakushukuru Baba hata kwa wale ambao siku zote katika hivi vipindi huwa hawakosi, wapo. Baba, uendelee kuwa pamoja nao, usiwasahau jinsi wanavyojitoa masikio yao na muda wao kukusikiliza wewe. Baba, ninakushukuru kwa sababu utanitumia. Katika jina lako takatifu, jina la mwanao Yesu Kristo, nimeomba haya nikiamini. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Sasa nakwenda kuanza somo letu la leo kama alivyolitambulisha mtumishi wa Mungu mtumishi Jerry pamoja na Prisca kwamba kichwa cha somo kinasema ufanye nini unaposhambuliwa. Ufanye nini pale unaposhambuliwa? Tunapozungumza habari ya kushambuliwa, hasa kiini pale ni shambulio au shambulizi. Shambulio lolote au anavyozungumza ni attack. Pale unaposhambuliwa, kawaida ni kukutoa katika hali yako ya kawaida, ile tunasema inaweza ikawa ni comfort zone au nini, lakini inakutoa katika hali yako ya kawaida, mahali ulipokuwa umezoea, mahali ulipokuwa umependa kufanya kitu, sasa imefika mahali unapigwa, na mara nyingi aidha utaumizwa kama ni familia yako, kama ni wewe, lakini shambulizi huwa linakuja kwa ajili ya uharibifu. Kwa hiyo ujue kwamba tunapozungumza habari ya ufanye nini unaposhambuliwa, ni kwamba kuna uharibifu unaokuja katika maisha yako ambao inabidi ufanye kitu au uweze kujua kwa nini uharibifu huu unakuja katika maisha yangu. Aidha utafute njia ya kuzuia, au kama umeshafika uweze kupunguza yale makali ya uharibifu ambao umekuja katika maisha yako. Kwa mtu ambaye ni Mkristo, ambaye anampenda Kristo, hapa napenda kuzungumza na hasa yule ambaye anajitambua kwamba ameokoka na anamtumikia Mungu. Neno kusema mtu ameokoka kidogo, definition watu wengi inawasumbua, sema mimi nimeokoka au mimi sijaokoka. Unaanza kujua, nafikiri somo mtu alisha kufundishwa kwamba unajitambuaje kwamba umeokoka, lakini nazungumza kama unajitambua uko katika good standing na Mungu, uko katika msimamo thabiti na Mungu, uwe tayari kushambuliwa. Maana Yesu aliyatamka haya kwamba yeyote atakayemtumikia atashambuliwa, atapigwa. Anazungumza kama haya yamefanyika kwa mtini au kwa mti mkavu, itakuwaje? Kwa mti mbichi, kwa mti mkavu itakuwaje? Kwa hiyo Mungu anajua kwamba sisi watu wa Mungu itafika mahali tutashambuliwa, na inabidi tukubali kwamba zipo siku na nyakati tutashambuliwa. Nitasoma katika ile Waefeso sura ya 6. Haya maneno tumeyazoea sana, mambo ya kuvaa silaha. Sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Hiyo ni mistari ambayo mmeizoea, lakini usipendelee kulizoea neno la Mungu kihivyo, kwa maana Mungu katika neno hilo analeta maandiko na upate kuyaelewa katika engo tofauti. Sasa nisome katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Hiyo ndio mistari yetu ya msingi tunaposimama, ndio hapo tutakaposimamia, ndio ya msingi. Neno linasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mzidi kuwa hodari, kwa maana umeshakuwa hodari, lakini uzidi sasa, ujiongeze zaidi ya hapo katika Bwana. Ndio maana nasema nizungumze na wale watu ambao wako thabiti katika uwepo wa Mungu. Anazungumza katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maana utakapokuwa katika Bwana, Mungu anakupa uweza wa kufanya mambo mengi, na mmojawapo ya uweza unaopewa ni kuweza kuzipinga nguvu za adui. Sasa ni kwa kiwango gani umeweza kupokea, au ni kiwango gani cha uweza umekibeba kitakachoweza kukusaidia kupinga nguvu za adui? Inategemea na jinsi gani unaishi katika Kristo. Na hapa ameorodhesha. Sasa ukiangalia kuanzia sasa mstari wa 11 mpaka wa 18 pale, silaha zote zilizotajwa pale ukiondoa moja tu, silaha zote ni za kujikinga. Ndio maana nimezungumza habari ya kushambuliwa, sio wewe kushambulia. Ndio maana nimezungumza ufanye nini unaposhambuliwa, kwa maana sasa hapa ni wakati wa umeshambuliwa wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia silaha zote zilizotajwa katika hii mistari ya kuanzia wa 11 mpaka kuendelea hasa mpaka wa 17, wa 18 pale anamalizia tu kama anamalizia kitu, lakini kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 17, silaha zote zinazozungumzwa ni silaha za kujikinga wakati wa shambulio au wakati wowote. Silaha moja tu kwenye huo mstari wa 17 ndiyo ambayo ya kufanya shambulizi. Itatumika kujikinga, lakini pia unaweza ukaitumia katika kushambulia, na yenyewe ni upanga, kwa sababu upanga unaweza ukajitumia kujikinga pia, lakini pia unaweza ukatumia. Kwa hiyo nitasoma sasa mstari wa kuanzia mstari wa 11. Nimesoma mstari wa 10, naenda wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga. Na maana unapokuja kupinga, sio wewe unayepingwa, wewe ndio unayepinga, kwa maana unashambuliwa, kwa maana unatafutwa wewe. Kwa hiyo unatafuta, inabidi uwe tayari kupinga hiyo nguvu inayokuja kwako. Kwa hiyo hili neno lielewe vizuri, hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya na ulimwengu, katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Sasa Biblia hapa Kizungu nasema kuweka kuwa to withstand. Kuwithstand ni kwamba ni kuhimili, Kuhimili ile mikiki, kuhimili kile kipigo, kuhimili kile kishindo. Anasema uwezo wa kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Baada ya hayo mambo sasa mnasimama imara. Bali simameni hali mmejifunga viunoni mwenu, viunoni kweli, viunoni na kweli ambayo ni kama mkanda. Mkanda huo ni kwa ajili ya kufanya uwe thabiti, na kuvaa diria haki kifuani, uwe na ile kama ngao ya kuweka kijani, ile breastplate, kile ambacho ni kama bulletproof unavaa kifuani. Ile nani haikusaidii kupigana, inakusaidia risasi zinapokuja. Ila anasema dirii ya haki kifuani, kwamba mishale inapokuja kushambulia pale au risasi inapokuja, hiyo ni silaha ya kujikinga. Anasema na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Hapa ni amani, azungumzia injili ya kushindana, injili ya amani. Kama we ni mtu wa amani. Tuendelee, ngoja tuendelee hapa. Na kufungiwa miguu tayari. Zaidi ya yote mkitwaa ngao. Tunajua ngao. Ngao ni kuhakikisha kwamba kila kinachorushwa kwako unajikinga, unajikinga, unajikinga. Malaki amesema ngao, anasema zaidi mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule mwovu. Sasa mstari wa 17, tena mkiweka chapeo ambayo ni helmet, ukiwa umevaa, mnaendesha, wale wanaendesha pikipiki wanavaa kofia lile, akianguka chini kichwa chake kisipate majeraha, au akijigonga mahali kichwa, baada ya kichwa kuumia, basi ile helmet inasaidia kuzuia. Anasema chapeo ya wokovu. Alafu silaha moja ambayo ni ya shambulizi, ndio mstari wa 17 sehemu ya pili, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hiyo unaweza ukaitumia neno la Mungu kama Yesu alivyoitumia, na hapa ametumia kwa njia ya kujikinga pia, kama unavyokumbuka Yesu alivyokuja akashambuliwa na shetani baada ya kutoka katika ule mfungo wa siku 40.
Yesu alitumia upanga wa Roho ambao ni neno. Kila shetani anapoibuka, Yesu anampiga na neno la Mungu. Kila akija anamzuia kwa neno la Mungu. Kila akija neno la Mungu likampaka shetani akaamua kumkimbia. Yesu alikuwa hamshambulii shetani, alikuwa anazuia mashambulizi ya shetani. Shetani alikuwa anapanga aweze katika, tutaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa amefikia katika hali ya udhaifu. Amefikia, Biblia inazungumza akaona njaa, ni point of weakness. Mahali alikuwa anaona njaa ndipo shetani anamjia, lakini neno la Mungu likatumia. Kwa hiyo silaha zote hizi zinazozungumzwa hapa zimetumika katika muktadha wa kujikinga, muktadha wa self defense, yani kujilinda wewe. Kwa hiyo basi unaweza ukashambuliwa wakati gani? Sasa baada ya kujua hivi ni kwamba ni wakati gani tunashambuliwa. Kuna vitu nitaviorodhesha kwa haraka haraka ujue ni kwa nini tunashambuliwa. Kitu cha kwanza ni kujitenga na kusanyiko la Mungu. Mtumishi wa Mungu vipindi vilivyopita alizungumza habari ya umuhimu wa kukutana, umuhimu wa kutano, kama ulimsikiliza vizuri. Kukutana ni jambo la muhimu sana. Mtu anapojitenga na kutano, anapojitenga na makutano ya kimungu, akaanza kuishi maisha yake, akaanza kuishi kivyake vyake, shetani huyo anamtafuta na kumpata haraka. Mithali 18 mstari wa kwanza anasema, ajitengaye atafuta matakwa yake mwenyewe. Nafikiri ndivyo inavyosema hivyo. Biblia inazungumza katika Mithali sura ya 18, Mithali sura ya 18, ngoja nitafute pale nisome kwa haraka. Mithali sura ya 18 na mstari ule wa kwanza kabisa. Mithali 18 mstari ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri lililo jema. Unapojitenga ukasema hawa, unapojitenga na kusanyiko la Mungu ukaanza kuwa pembeni, na mara nyingi unapojitenga kawaida unachukua kitu negative, unachukua kitu ambacho ni kinyume, unaanza kushambulia lile kundi ambalo umetokana nalo, unaanza kusema mabaya. Lakini pia nisome kitabu cha Mhubiri, nisome kitabu cha Mhubiri sura ile ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Anasema tena, wawili wakilala pamoja hapo watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Anazungumza swala la kuwa ile cohesion, yani ya kuwa pamoja, kuwa na uhusika katika mambo ya kimungu. Ukiwa katika kundi unapata moto zaidi wa kiroho. Ukiwa sasa, unapojitenga, shetani anakutafuta, na shambulio litakapokuja, uwezo wa kulishinda. Paulo kuna mahali anazungumza aombewe. Yesu anafika mahali anaambia Petro, anaambia Yohana, Yakobo, yani wamsaidie kuomba, kwa sababu mashambulizi ya shetani yanapokuja wakati mwingine, na si wakati mwingine, ni wakati wote, wakati unaweza ukashindwa hata kujiombea mwenyewe, unahitaji mtu wa kusaidia kwenye mambo kama hayo. Sasa tunaendelea sehemu ya pili. Unapokuwa umedhoofika, kitu kingine nimezungumza kujitenga. Kitu cha pili, namba 2, shambulio linakuja kwa watu wa Mungu unapokuwa umedhoofika kiroho. Mfano unaotaka kufanana nao katika ulimwengu, kama umeangalia, nafikiri kwa imetrend kwenye YouTube na nini, nafikiri huyu mnyama aidha alikuwa Serengeti au alikuwa hapa anaitwa Simba Bob Junior, akazeeka akadhoofika. Nafikiri ilikuwa ni Serengeti. Alikuwa ni simba mbabe, alikuwa ni simba anatisha, simba vingine akinguruma vinakimbia. Alikuwa na territory yake anailinda, lakini akafikia hali ya uzee, akafikia hali ya utu uzima, nguvu zake zikaanza kupungua, akawa ni mdhoofu. Walimzunguka kama simba wanne. Wewe ukienda kwenye Google, kwenye YouTube tafuta Bob, wewe andika Bob Junior, Simba Bob Junior, utapata tu hiyo video yake. Wakaja wakamshambulia, Anajaribu kujitetea, anajaribu kuinuka, anashindwa. Dakika ya mwisho wakamvunja uti wa mgongo. Kila mara mwisho anajaribu kunyanyuka hivi, anajikuta uti wa mgongo umesha katika, hata kunyanyuka sasa pale alipo hawezi. Kwa hiyo kinachofuatia ni kwamba hawezi akawinda tena, na halafu baada ya hapo wanamwacha, kwa sababu anajua hata tusipomuua hatuna haja ya kumuua tena, tumeshammaliza. Anajaribu kunyanyuka. Kwa hiyo baada ya wenzake wakaondoka, baada ya kumuua wakaondoka wakaenda zake. Hapo hawezi akakimbiza mnyama hapo, hata akija kasungura pale, hata kenyewe kanaweza kakamtishia, kwa sababu sasa ameshakatika uti wa mgongo. Unapokuwa umedhoofika pale, umezungumza habari ya Yesu amefunga siku 40 usiku na mchana. Biblia inazungumza katika Mathayo 4 mstari wa 2, Yesu ametoka kula, sema mwishowe akaona njaa. It's a point of weakness. Shetani akatumia huo mwanya akaja kumjaribu Yesu, akamshinda kwa neno. Kitu hicho tunaweza kukisoma katika Luka sura ya 4 mstari wa 2, kitu hicho hicho tu. Lakini pia unaweza ukasoma katika Samueli wa pili, Katika Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 17 tunamwona Samueli pale, Samueli wa pili sura ya 17 tunaona Daudi amedhoofika. Anaingia mtu anaitwa Ahithofel. Samueli wa pili sura ya 17 ukianzia mstari wa pili, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Daudi alikuwa ni mtu wa vita, alikuwa ni mtu wa kuogofya. Ameua madubu, ameua simba, amemuua Goliati. Daudi alikuwa ni mtu wa vita, lakini alifika mahali akadhoofika katika utu uzima wake. Watu wakachukua hiyo advantage. Ni kama shetani anavyochukulia advantage unapodhoofika kiroho. Na tunadhoofika kwa vitu vingi, nitaeleza. Lakini nimekueleza mfano wa Bob Junior, nimekueleza upande wa sasa, nakuja kwa upande wa huyu Daudi. Daudi ana nani? Amekamatwa hapa na amezungukwa na mwanawe anaitwa Absalom. Anaitwa Absalom. Huyu mwanawe Absalom anataka achukue madaraka pale. Akamchukua mtu anaitwa Ahithofel. Ahithofel ambaye alikuwa ni mshauri mkubwa. Sasa mstari wa kwanza hiyo nisome, Samuel wa pili mstari wa 17, anazungumza habari ya kudhoofika. Sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu. Amechagua. Lakini mstari wa pili ndio wa maana zaidi. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Point of weakness, mahali ambapo wewe ni dhaifu. Unapokuwa unafanya kazi masaa yote, huna nafasi ya kuomba. Kazi zimekuwa nyingi siku hizi, watu imekuwa ni mchezo. Neno tunasoma vile neno vinavyotumwa kwenye magrupu kwamba mstari fulani, huo mstari, hii mistari inatuchanganya, hii mistari inatuharibu. Tunafikiria tumelijua neno la Mungu, eti kila siku tunasoma mstari huu, kila siku tunasoma huu mstari unatumwa kwenye nani. Hiyo mstari shetani ameweka mchezo mle. Mstari wowote unaokuja ni lazima uwe na muktadha wake. Ni lazima ujue mstari huo umeanzia wapi, unakwenda wapi, unakupelekea wapi, unakuletea ujumbe. Sio kale ka ujumbe unachumua pale kametwa mstari mmoja tu chwap, ukasoma leo nasoma mstari mmoja tu, naona umetuma kwenye group letu ndio unaosoma. Huo mstari hautakufikisha popote. Ukipata huo mstari umeletewa, jitahidi kuanza soma hata chapter nzima, soma uweze kupata maelezo yaliyoko mle. Lakini siku hizi kwa sababu ya shughuli nyingi tunasoma kale ka mstari, unakachukua unakaweka na Biblia unaweka kifuani, hilo neno unaweka kifuani, umemaliza. Inakuingiza katika udhaifu. Mambo ya kusoma mstari mmoja kwa siku utakuletea udhaifu, utapigwa. Shetani anawatafuta watu kama hao kwa sababu anajua they are weak, wako dhaifu.
Neno ukisoma kama unasema halina, unasoma neno unaweza ukasema mimi najua, mimi nasoma Biblia from cover mpaka cover, lakini application, unalitumiaje hilo neno? Unaliingizaje katika matendo? Shetani anawatafuta watu kama hao pia ambao wanasoma neno kwa wingi tu, lakini hakuna application, hakuna matumizi ya lile neno katika maisha yao. Hawezi akashuhudia mtu hata mmoja. Maombi ya kuomba hauombi. Shetani anaotafuta watu kama hao, kwa maana ni dhaifu, aweze kuwapiga. Utoaji wako toka umeokoka haujawahi kubadilika, ni dola 10 hiyo hiyo tu. Anawatafuta watu kama hao, kwa maana hawakui, ni watu wa kunywa maziwa toka walipookoka. Dhaifu, shetani anawatafuta watu kama hao. Kitu kingine kinachokufanya uweze kupata shambulio ni kutenda dhambi. Ni kudumu katika dhambi. Kuna kutenda dhambi na kudumu katika dhambi. Niweze kufafanua katika hii kwa muda mfupi. Kuna mtu anayetenda dhambi na kuna mtu anaishi katika dhambi. Anayeishi katika dhambi ni kama yule mtu ambaye moyo wake umezungukwa na mafuta, hausikii chochote. Ile nyama ambayo iko ndani, ambayo ni moyo, hawezi ukasikia. Hata ukichomwa na moto, moto unachoma juu juu, ile nyama haisikii joto lolote kwa sababu umefunikwa na mafuta. Hakuna kitu chochote chochote kiambiwa twende kwenye pombe anakwenda, twende kwenye disco, twende, kila everything, hana cha kupinga, kwa sababu pamoja na kwenda kanisani kila siku, lakini jambo lolote la mkumbo ambalo hajiulizi mara mbili, anakwenda. Hawezi akajiuliza hata mara moja au mara mbili kwamba hili jambo Mungu litamuudhi au ni, mpaka itokee labda iseme kuua mtu ndio atasema hili ni dhambi, hii ndio dhambi. Lakini vingi vya kwenda kwenye maklabu huko, kwenda kunywa pombe, kwenda kufanya hivyo vyaka havimsumbui. Matukano haimsumbui, magrupu yenye vitu vya porno haimsumbui, kwa sababu ndani ya huyo anaishi katika dhambi sasa. Lakini kuna mwingine ambaye anatenda dhambi, ni kwamba anaye Roho wa Mungu ndani yake na ana uwezo wa kujutia na anakumbuka kuna kujuta, lakini anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Inafika mahali Mungu inabidi amruhusu shetani aje kushambulia pale, kwa maana shetani umempa mlango kwa kutenda dhambi. Mlango utakaompa shetani atautumia vizuri kukupiga, kwa maana ndipo pale kuna kaupenyo. Ni kama kwenye nyumba umeondoa tofali moja, utasikia kama kuna baridi, utasikia kaupepo kanaingia pale. Ile ndio mahali penye udhaifu katika nyumba yako. Wakati mwingine nimezungumza kwamba kitu kingine, unaingia katika anga ya adui. Unapoingia katika anga ya adui, unakwenda kwenye club huko watu wanacheza muziki, unatafuta nini huko? Unatafuta nini? Unajiunga kwenye genge la walevi, unakaa huko, unatafuta nini huko? Mahali popote penye hali ya hewa isiyompendeza Mungu au hali yote ya machukizo, you have no business kuwa pale. Hauna sababu ya kuwa maeneo kama yale, mahali ambapo hapamtukuzi Mungu. Kama ni kazini, unakwenda kwa ajili ya kazi, lakini mahali ambapo unasema kuna shughuli, hapa kuna shughuli, ni kwenye klabu, ni kwenye ulevi, kuna kwenye unatafuta nini kule? Umeingia kwenye anga ambalo sio lako. Huko sio kwamba usiseme unaenda mpaka Roho wa Mungu kama amekwambia uende huko ni sawa, lakini kama Roho wa Mungu hajasema na wewe, umeingia kwenye anga ya wengine. Uwezekano wa kushambuliwa ni mkubwa, kwa sababu umeingia territory, umeingia kwenye anga ambalo hauruhusiwi kuwepo kwa wakati kama huo. Zaburi anazungumza Zaburi kabisa namba 1 na mstari wa kwanza, Mungu anaizungumzia vizuri pale. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, tumezoea, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Jitenge na hayo makundi. Jitenge na watu wanaokaa kusengenya watu wengine. Jitenge, kaa mbali na makundi ya walevi. Jitenge mbali na watu wanaoingia katika vitu ambavyo vitakupelekea wewe uharibike. Mlango kama huo inakuletea ushambuliwe na shetani, atakushambulia shetani. Kama utakushangaa, wale waliozoea kwenda kule, wale watu wa klabu, wale watu waliozoea malezi kama wale watu waliozoea kufanya mabaya kule, Watu waliozoea easy money, kupiga pesa rahisi za wizi na hapa na wewe wakakuuliza, itakuwa siku hiyo ndio unaingia unakamatwa. Utaingia kule ndio unajaribu kufanya hichi kitu, ndio wa kwanza unaingia, kama wengine wanakupeleka kule, ndio siku hiyo unapata mimba, unahangaika kuitoa sasa. Kitu wenzio wanafanya wamezoelea kule, na shetani hana time nao, wala hawasumbui, wala hawapati mimba, wala hawakamatwi, wala kwa sababu tayari wanaishi katika dhambi. Hawa ni watu wake. Lakini wewe unapoingia katika kutenda dhambi, Mungu ulinzi wake anaona kwamba huyu nimemlinda, sasa ameingia katika territory ambayo mimi huku sina haja ya kumlinda. Tegemeo lako kitu kingine, tegemeo lako linapoondoka. Kuna watu ambao tunasema ni tegemezi. Kwa nini? Na hawa watu tegemezi, mtu yote tegemezi, mtu ambaye amemwegemea mtu ni kama mti, kama mgomba ukiwa umezaa na ndizi, wanashikilia na mti ambao ili usije ukaanguka upepo ukija au nini, au kwa sababu ya uzito. Ni kwa sababu tayari kuna udhaifu katika huo mgomba, hauwezi ukabeba mzigo wa ndizi ile, ndio maana inabidi wautegemeze na mtu mwingine. Kuna sisi ambao tuko tegemezi. Maombi lazima utume kwa mtu fulani kila wakati. Sikatai, kuna levels of access ambazo unabidi, kuna watu wengine Mungu amewajalia kulingana na jinsi ambao wamejitoa na wamekuwa karibu na Mungu, ambao Mungu maombi mengine lazima yapitie au atasikia zaidi, kwa sababu levels of access, yani kibali cha kusikilizwa na Mungu kinatofautiana kulingana na ulivyokaa ndani ya Mungu. Lakini kuna watu ambao toka mwaka wa kwanza yuko katika kanisa, ni miaka mpaka 20, maombi yake anatuma kwa mtu fulani ndio aombewe kule. Unakuwa mtu tegemezi, unakuwa ni mtoto wa fulani, eh? Mtoto wa nabii fulani, mtoto wa mama, mtoto wa babu, mtoto wa namna gani, eh? Kumbuka, hakuna wa kulia na kugua kama wewe mwenyewe unayejua tatizo lako. Uchungu unaujua wewe mwenyewe, tatizo ulilonalo unalijua wewe mwenyewe. Huyo mtu unayemtegemea kila siku, unamtumia maombi, unamtegemea, Utafika mahali ambapo, angalia Petro, Yakobo na Yohana walimtelekeza Yesu. Yesu ameenda kuomba, anambia tuombeni na mimi, wenyewe wakalala usingizi, eh? Yeyote yule ambaye unabidi ufike mahali usimame mwenyewe, eh? Kama unaumwa homa ya malaria, ile homa uchungu wake unaujua wewe, pamoja na mtu mwingine akuombea, anaanza kukuwekea mikono akukuombea, lakini unajua wewe mwenyewe ni jinsi gani unataka utoke katika hiyo hali. Huyo huyo unayemtegemea akuombee, anayo idadi ya watu tegemezi wengine kama wewe zaidi ya 500, na wengine wanazidi kusubscribe kwa taarifa yako. Pamoja na kwamba upo, kuna wengine wanasubscribe, wengine wana pesa nyingi, hao hao wanasikilizwa zaidi, lakini wewe unaendelea kutuma maombi yako kule, unaendelea kutuma. Huwezi ukajisimamia mwenyewe, pana udhaifu. Mtu tegemezi ni dhaifu, tegemea shambulio. Shetani anawatafuta watu kama wale. Huwezi ukawa chini ya mbao za mtu miaka nenda miaka rudi. Shetani anawatafuta watu kama wale. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 anasema, amelaaniwa mwanadamu amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Akili na tumaini lako ni kwa mwanadamu. Japo unasema unamwamini Mungu, lakini unajikuta akili yako ni kwa yule anayekuombea. Lakini kuna shambulio ambalo unalipata kwa sababu Mungu ameliruhusu. Kama Ayubu alivyoshambuliwa na shetani, Mungu aliruhusu hilo. Hata uombe namna gani halitoki hilo, hata ufanye namna gani halitoki. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameruhusu hilo ili ajipatie utukufu ndani yako. Anaruhusiwa shetani aje kufanyia attack. Lakini jambo lingine la mwisho ambalo nataka kuzungumza katika vitu ambavyo mashambulio yanapokuja ni kwamba una kitu cha kimungu ndani yako. Wengine wanasema mtu wenye matunda ndio unapigwa mawe. Una kitu cha kimungu ndani yako. Sina muda wa kuleta habari ya Daudi na Sauli. Sina habari ya kuzungumza, sina muda wa kuzungumza habari ya Paulo.
Na yule nyoka wa sumu katika Matendo 28 katika kisiwa cha Malta. Naweza nikazungumza kwa urefu zaidi habari ya Elia, nabii Elia na Yezebel. Na Elia alikuwa na kitu cha kimungu. Ninaweza nikazungumza habari ya Mikaya, nabii Mikaya na Ahabu. Ninaweza nikazungumza habari ya Yeremia na mfalme Sedekia. Naweza nikazungumza habari ya Yohana Mbatizaji na mfalme na Herode. Hawa watu walikuwa na vitu ndani yao. Hawa watu walikuwa na vitu ndani yao. Shetani anapoona kitu ndani yako, yupo tayari kukupinga, yuko tayari kuleta shambulizi. Pamoja ni kwamba ni kama simba angurumaye, hana meno, hana nini, lakini ataunguruma. Majuzi, kwa mfano mmoja, majuzi hapa kazini kwangu na nesi mmoja ni Mwethiopia. Pale kuna mama mmoja anakaa pale, ana mbwa wake. Mama mmoja mtu mzima mzee yuko pale, ana mbwa. Haya, kale kambwa kila saa ni kubweka, ni kubweka. Ukifika hata kama unapita kwenye corridor kanabweka, kako ndani chumbani kanabweka tu. Lakini ukifungua mlango wa yule mama, kale kambwa kanaanza kubweka kwa ukali na manyoya mgongoni yamesimama. Sasa kinachotakiwa, yule mama nakwambia, kinachotakiwa ukimwona mbweka amefanya hivyo, fanya kama unamfuata. Yule mbwa anakimbia, kuna kakeji ndani, kanakimbia, kamekunja, kanakunja na mkia, kanaingia ndani. Lakini mwanzoni anapobweka na meno ametoa na manywele mgongoni, si mbwa mnene mkubwa sana, mbwa medium size, lakini akibweka wa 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 wa. Kuna watu wengine hapa ambao wakati mwingine nikiwa naongea nao kwenye simu, nikiingia mahali wanasikia mbwa anabweka, huyo ndio mbwa anayemzungumza. Wakati mwingine nikiwa naingia kazini nakuwa naongea na mtu fulani hivi, naambia unamsikia mbwa huyo, ndio huyo mbwa. Sasa nesi mmoja Mwethiopia alipoona Aisha ambia, si mara ya kwanza naingia, lakini siku hiyo sijui aliingiwa na woga namna gani, ila anaingia yule kale mbwa kaanza kubweka, akamwambia hebu toka toka toka, anamwambia sasa, akaingia anarudi nyuma, anaingia anarudi, kale kambwa kaona huyu hamna kitu huyu, kakamtia meno, akapiga kelele, anakimbia. Lakini yule mbwa alitakiwa aogope, lakini kwa sababu huyu mtu alianza kuwa anaenda kama na sita sita, anaingia anatoka, anaingia, kale kambwa kanakimbia kanarudi, karibu huyu jamaa anataka kutoka, kaenda kambandika meno kwenye mguu. Kwa nini? Kwa sababu alionyesha hali ya uoga. Simba shetani naye yuko vile, anapima mahali penye udhaifu. Akiona kweli na kitu cha kimungu, anataka akitoe ndani yako, akutoe kwenye reli, anashambulia kwa mambo kadha wa kadha. Inafika mahali unapoogopa, shetani anapata mlango wa kuingia na kupiga. Sasa jiulize, hilo jaribu linakupatia wapi? Linakupata huko kazini, linakupata huko katika biashara zako, eh? Katika biashara yako pengine linakupata, unaona jaribu linakupata katika kutoa fungu la kumi, jaribu linakufanya kafanya utafiti kabla hujaanza hata kuweza kumpinga huyo shetani. Maanake shetani ameshakushambulia, sasa kazi yako ni kumpinga. Nimekuambia hivi vitu vyote ambavyo milango anaweza kaingilia, lakini kazi yako sasa, Mungu anazungumza, hajazungumza habari ya kumshambulia shetani hapa, anazungumza habari ya kujikinga kwa silaha zilizozungumzwa. Wakati mwingine unaomba mtoto hujampata muda mrefu, unajiuliza, mlango nimemfungulia mlango shetani, shetani ameingilia wapi kunizuia nisipate mtoto? Lakini kitu cha kwanza unajiuliza, kuna mlango nimeufungua mpaka shetani akaweka mguu hapa nikashindwa. Je, umeacha kwenda ibada? Kwa nini? Kuna mlango gani umeufungua? Umepata kazi ya Jumamosi na Jumapili, unapata pesa nzuri, ukaona kwamba hii kazi ya Jumatatu mpaka unaona kwamba hii mambo ya ibada nitoke kwanza, nianze kufanya kazi nipate, kwa sababu naona umri pia unakwenda hapa na nini, niweze kupata pesa nyingi ya kujenga, kufanya nini. Unaona kwamba mambo ya ibada niweke pembeni, unamfungua. Jiulize, mpaka shetani anafika mahali hata kazi yako inapigwa, inapotea, biashara yako inaharibika. Mlango gani uliufungua kabla hata hujaanza kumpinga huyo adui? Ni lazima utafute mlango aliyoingilia. Usije ukapiga risasi za rashasha za juujuu, unapiga pupu na kukemea shetani, wewe uliyeiba biashara yangu. Ameiba kupitia mlango gani? Wewe uliyeiba afya yangu, umeleta hii, ameiba afya kupitia mlango gani? Ni lazima ufanye utafiti.
Ni lazima ufanye stop, ufanye mahesabu yako vizuri, uweze kutafuta na kupata mlango aliyoingilia. Ni lazima uwe specific, yaani uwe mahususi kabisa kwamba hapa ndipo alipoingilia, na utaupata kwa kumuuliza Kristo, kwa maombi, Mungu nisaidie nipate kujua huu mlango, ili kwa sababu Mungu amekupa. Ndio maana anasema katika uweza wa nguvu zake. Mungu haji kufanya shughuli, Mungu anawekeza nguvu ndani yako au ndani ya mtu mwingine kuweza kumpinga adui. Ndio maana nakwambia huo hicho, ukisoma hiyo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka uende, katika uweza wa nguvu zake anawekeza ndani yako. Mungu hapigi, hazungumzii kutoka hewani akakemea. Unakemea wewe au anakemea mchungaji wako, lakini nguvu iliyomo ndani yako ndiyo itaweza kumtoa huyo adui. Unajiuliza nimefungua mlango gani? Unapoambiwa kilicho kinyume na wewe unakubali. Unaingia mahali kwenye eneo la kazi bila kujitambulisha vizuri, ukafungua mlango, mazungumzo ya watu wabaya wakaanza kuzungumza na wewe ukachangia. Matokeo yake wanatumia huo mlango kila kuzungumza. Ukijaribu kurekebisha, mimi nimeokoka. Hapana, wewe umeokoka lini? Mbona jana tulikuwa tunazungumza. Mwisho umefungwa kinywa na umefungwa kwa maneno yako uliyozungumza from the beginning, hata kwamba watu hawakusikilizi tena, wanakubombadi na maneno ya kukushambulia. Sasa hata ukiroho wako unaamua kuweka mfukoni, huwezi ukasema tena. Umefungua mlango gani? Muulize Mungu kabla hujapinga kitu. Ufanye nini? Ni kujiuliza kwanza, ni mlango gani niliofungua? Nimeingia anga za wenyewe, nimeingia anga vipi? Jiulize, umeingia anga vipi? Huko katika mahali wewe ni kazi kuwazodoa wachungaji, kuwazodoa watumishi, washarika wenzako, kiongozi wako wa kwaya, wewe kazi yako ni kumzodoa na mwenzako. Umemwona pale kiongozi amefanya, umemwona ule msauti wake, wewe usiungeingia ukaimba wewe. Umefungua mlango gani ambao shetani ameutumia mpaka huo mlango umtoe na ufunge mlango sasa? Je, unajiuliza wakati mwingine limetoka kwa Mungu? Paulo aliguswa na Mungu. Alikuwa amepata Paulo alikuwa amefika mahali ambapo amefika mahali kama anataka kujivuna sana kwa ajili ya mafunuo. Mungu akampa mwiba. Hilo lilikuwa ni shambulio. Paulo alikuwa uncomfortable. Akamwomba Mungu mara tatu hilo jambo liondoke, lakini Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha tu. Nafikiri nilisoma jana. Sema neema yangu ya kutosha. Mungu analiruhusu hilo shambulio likupate ili usiwe na majivuno, kwa sababu hilo aliruhusu Mungu ili. Paulo tena alizungumza vizuri, kwa sababu ya mafunuo aliyoyapata angeinua mabega juu sana, lakini Mungu akamtumia mjumbe wa shetani ampige. Tena akamtumia na mjumbe wa shetani aweze kumpiga shambulio hilo. Kazi yake ilikuwa ni kulipinga hilo. Alipojaribu kulipinga likakataa. Akamuuliza Mungu, Mungu akasema neema yangu ya kutosha. You don't have to fight this. Hii kitu imetoka kwangu, shambulio nimeliruhusu likupate. Una kitu ndani yako ambacho nimekuweka, na kwa kukilinda na kilinda kwa kutumia mjumbe wa shetani anayekupiga. Na watu wako watu wa Mungu ndani ambao wamepata mateso kwa sababu wasiweze kutoka katika mstari, ili pengine wakati mwingine kubwa kwako ninakuweka katika hali ya kuwa mwana maombi mzuri, kwa sababu najua nikitoka hapa nitapigwa zaidi huko nje. Wakati mwingine unakosa kitu fulani cha muhimu, component kubwa sana ya kukufanya maisha yako yawe bora, lakini Mungu anaruhusu hiyo shetani akupige nayo ili ubaki katika, kwa sababu inafika mahali ukipata kitu, Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mtakapokuwa mmefanikiwa mkapata pesa nyingi, kitu cha kwanza Mungu anawaambia msije mkamsahau Mungu wenu, na ndicho kilikuwa kitu cha kwanza walichokifanya. Walipofanikiwa wakamwachilia mbali. Ninapohitimisha ili tuende kwenye upande wa maswali. Mashambulio, uwe ni Mkristo, tarajia kama uko katika njia sahihi, njia safi na Mungu, tarajia mashambulio. Lakini jinsi utakavyoweza kuyazuia, utakavyoweza kuyapinga, ni ile nguvu iliyoko ndani yako, uweza wa Mungu ulioko ndani yako, unaofanya kazi ndani yako, na jicho lako la kuweza, uwe na roho wa kutambua mlango gani umeufungua.
Wakati mwingine tunakuwa wazembe na wavivu, hatutambui ni mlango gani tumefungua. Wakati ulikuwa ukiomba sana, shetani ulimtesa sana shetani. Sasa wakati umepunguza maombi, sasa umefungua mlango, umekuwa dhaifu, shetani ni wakati wake wa kulipiza. Umeufungua mlango, ulikuwa ukiomba, sasa hauombi. Ulikuwa unasoma neno, sasa hivi unasoma neno kwa kutumia mistari kwenye inayotumwa kwenye simu tu, kwenye magrupu yetu ndio unasoma tu, lakini ukae ukachimba ukapata na muktadha. Wapendwa, napenda kusema hivi kwa kumalizia, tambua katika mahali pengi unapokwama ujue ni shambulio la shetani. Eneo lolote la kimaisha ulipokwama ni shambulio la shetani, na wakati mwingine na shambulio lolote la shetani ambalo limewekwa pale, hata kama limeruhusiwa na Mungu, Mungu anamruhusu shetani akushambulie. Mungu hana malaika wazuri ambao wanaweza kuja kufanya shambulio, anamruhusu shetani. Lakini tambua ni wapi mlango umeufungua ili upate kuzuia isiingie tena. Sasa kitu kwenye offense, wakati wa kushambulia ni kitu kingine. Leo nimezungumza habari ya unaposhambuliwa wewe. Habari ya kumshambulia shetani hatuizungumzi hapa. Tunazungumza unapokuwa umeshambuliwa wewe ufanye nini? Tambua umefungua mlango wapi. Na nimekupa maeneo kama 6, 7, 8 ambayo milango inafunguka na shetani anaingia kukupiga. Nimekupa na baadhi ya mistari. Unaweza kuongeza na mstari mwingine kama Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka 4. Inazungumza habari za silaha za vita ambazo zinaweza kuangusha ngome. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Huo ni mstari wa mwisho, sitaongeza mstari mwingine. Nimalizie kwa kusema hivi, wapendwa, tunaishi katika nyakati ambazo shetani yuko, antena zake ziko juu kuliko za kwetu. Nazungumza na watu wanaomjua Mungu, wanaomjua Kristo. Kama humjui Kristo, utaendelea kukua, utamjua Kristo. Wale wanaomtumikia Mungu, tarajia kupata shambulio kutoka kwa shetani. Hakuna tambarare kwa Yesu. Hii ya kusema kwa Yesu tambarare, hakuna hiyo. Hayo ni hizo ni nyimbo tu. Hakuna tambarare. Ni mashambulizi kuanzia A mpaka Z. Kazi yako ni kumpinga. Nasema mpingeni huyo naye atawakimbia, lakini unampingaje kama hujui umefungua mlango gani? Nimalizie kwa kusema hivyo, na Mungu awabariki wateule wa Bwana. Karibu kiongozi wetu Jerry, uendelee na sehemu ya pili. Amen.
Wow. Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela, mchungaji wetu kiongozi wa makanisa ya Umoja, mwenye dhamana ya tawi letu pale Houston, Texas, kwa kutufundisha vizuri kabisa katika sehemu niseme sehemu ya kwanza na kipekee kabisa ya somo hili la ufanye nini unaposhambuliwa. Nilikuwa nafuatilia kila kitu, kwa kweli nimesisimka na vile ambavyo kumbe mashambulizi yako ya aina nyingi na vile ambavyo umeweza kutupa sababu zile tano kubwa ya kwa nini tunashambuliwa. Lakini kama ilivyo kawaida kipindi chetu hiki huwa hatuishii hapo. Tunapata nafasi ya kuuliza maswali, tunapata nafasi ya kuchangia katika yale tumeweza kuyasikia. Basi kati wote ambao tuko katika kipindi kwa hivi sasa, simu zetu zipo katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, yani *6, itakutoa katika mute. Jitambulishe jina la kwanza na pale ulipo, and then swali lako tafadhali ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama atakuwa ni mwalimu huyu huyu ama mwingine yoyote mwana mmoja, utapata dakika 1 ya ziada. Karibuni. Ruksa kwa mtu yoyote kuanza, tuokoe muda. Alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza na sija acknowledge inamaanisha husikiki, lakini namuona dada yangu Mese yuko tayari. Karibu.
Amina kaka Jerry, asante. Mungu akubariki. Na mimi napenda kumshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji Rwela kwa neno zuri sana ambalo umetuanza nalo kutufundisha usiku wa leo. Swali langu ni kuweza kujua utajuaje kwamba hili shambulizi ni kwamba Mungu ndo kamelituma, kama ulivyosema kwamba lililotumwa na Mungu hata uombeji alitoki, kwa sababu Mungu anataka kujitwalia utukufu, na hili ni la shetani, au hili nimefungua mlango nimeachia, au hili ni uzembe wangu. Sasa utajuaje wewe kama Mkristo, kama mwombaji, utajuaje kama hili la Mungu na kama hili ni la shetani, labda limekuja kwa namna tofauti, mimi nimeachia, au kwa namna hiyo, ili kuweza kujua utasimamaje katika maombi. Amen.
Amen. Asante sana kwa swali zuri hilo la Messi kutoka pale Connecticut. Na ni kweli wengi tunawanda hicho. Kabla sijamkaribisha mchungaji Rwela, nikaribishe kwanza mtu mwingine yeyote ambaye tujaribisha kucrack hili swali. Kumbuka katika kipindi chetu tunafundishana pamoja. Hakuna jibu ambalo liko wrong. Ni vile ambavyo umeweza kusoma nalo na kujaribisha kutuweka sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Nafikiri kutoka Houston huyu, the Josephine, karibu.
Yeah, mara nyingi jaribu linapokuja ukashambuliwa, kujua ili ni la Mungu na la shetani, wakati wa zile consequence, yani zile athari yale ya jaribu zinaweza zikawa zinafanana. Yaani vile vile kama ni mateso, unaweza ukapata mateso makali, aidha ni la Mungu tuliona kwa Ayubu alipata, aidha ni la shetani. Yote yani kwa hapo unaweza ukachanganyikiwa usijue, kwa sababu zile consequences zake zinafanana kabisa. Yani hata mtu wanayokujua unaweza kusema yule amepigwa na Mungu, kama Ayubu alivyosema kwamba huyu marafiki zake Ayubu alimwambia tubu au ufe, yaani wanaona amekosea, hawakujua kabisa ni Mungu, bali mwishoni, yani the result ndio inajulikana, kwa sababu mara nyingi jaribu la Mungu baada ya hilo jaribu ukilivumilia linakupa utukufu, yaani baadaye utanyanyuliwa mara mbili ukipita hilo jaribu. Lakini jaribu linalotokana kwa shetani, wanasema mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Jaribu la shetani mwisho wake litakuangamiza, yaani lazima litakuangamiza, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, na utakuwa, kwa sababu hata unapojaribiwa unaweza ukakata tamaa, lakini jaribu la Mungu ukalivumilia, lazima mwisho wake utainuliwa mara mbili. Yani utapitia, utahangaika, lakini baadaye Mungu atakuinua. Lakini jaribu la shetani mwisho wake ni mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Mimi tu kwa upande wangu nimeelewa, nimejaribu yani kujibu kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Sana sana Josephine, umetuanzia vizuri kabisa. Moja swali atakuwa kujua la Mungu ni lipi. Umekwenda kidogo further, umesema kama limekuja jaribu, kama nimekusoma vizuri, na hakuna kilichokuwa positive at the end of the day, hakuna solution, then lile ambalo likitoa solution, hilo itakuwa la shetani, ile ambalo unapata solution baadaye ni la Mungu. Mchungaji Rwela, unasemaje hapo?
Amen, amen, amen. Majibu mazuri yote hayo, lakini niongeze kwa kusema kwamba kitu cha kwanza kama nilivyosema pale, kama jaribu limekuja before hata una act, before una au una react, kabla limekupata kwa mara ya kwanza ndio limelipata hivi. Cha kwanza, kama uko katika uwepo wa Mungu, nimezungumza habari ya uweza wa nguvu kutoka mwanzo katika ile sura ya 6 ya Waefeso. Kitu cha kwanza, unayo Mungu ni baba yako, unacho kibali cha kumuuliza Mungu. Na nikuambie hiyo Wakorinto wa pili sura ya 12 na ule mstari wa 9, Paulo anamconfront Mungu, anamkabili Mungu. Hili tatizo Mungu, kwa nini liko hivi? Mara ya kwanza Mungu hakujibu, mara ya pili Mungu hajajibu, mara ya tatu Mungu ametoa jibu kwamba huo mwiba hautoki, nimeuachilia mimi. Sasa kwa hiyo unacho kibali kabla, ndio maana nizungumza kwamba wakati mwingine unaweza ukaconfront kitu bila kujua mlango umetokea na mlango umefungua mlango gani. Lakini pia kama alivyozungumza Josephine, kama ni jaribu la kimungu, kama Yesu ambavyo alikuwa amejaribiwa pale mpaka jasho linamtoka, Biblia inazungumza kama jasho linabadilika kuwa kama matone ya damu, malaika wa Bwana anakuja anamtia nguvu. Katika jaribu lolote la kimungu, Mungu anatuma msaada. Lile ambalo Mungu ameliruhusu lije kwako, siku zote Mungu anatuma msaada. Kwa sababu tunapoelekea katika hali ya kushindwa, mahali ambapo tumefika, mahali ambapo tumeshindwa, jaribu lingine ambalo Ibrahimu amefika mahali amekwenda bila kusita na nini, anakwenda kumtoa mwanaye Mungu anamwambia hebu geuka, angalia kuna kondoo hapo. Kwa hiyo jaribu la kimungu, mahali Mungu anakuachia mahali, hiyo ni kwa ajili ya kujenga wewe, anakuachia unafika mahali ambapo unakaribia kuanguka, anakuletea msaada, anakushika mkono, anakunyanyua. Jaribu linalotoka kwa shetani sasa ni kukusukuma uanguke moja kwa moja. Na kama umeufungua mlango mwenyewe, kama si Mungu, usipogeuka ukamwomba Mungu kajua ni nini hicho ulichokifanya, utapigwa. Na mwishoni, kama alivyozungumza mtumishi Josephine, jaribu linalotoka kwa Mungu lililoruhusiwa na Mungu halitakuwa na madhara, halitakuwa na makovu. La shetani, pamoja na kwamba Mungu atakuokoa katika ule moto, utabaki na makovu, utabaki na majeraha, utabaki na alama fulani ya udhaifu kutoka kwa shetani, kwa sababu wewe mwenyewe ulifungua mlango au ulifanya kitu fulani. Lakini kama Mungu ndiye amenani, ni lazima Mungu atakuonyesha kwamba hili ni langu na utalishinda. Amen.
Labda niingie hapo nibaki na wewe kwa sababu tayari kuna watu wawili wameshanichokoza pembeni hapa katika ile concept ya kusema utafahamu vipi kwamba hili la shetani.
Amen.
Jibu lilokuja la mwanzo limeashiria kwamba kama kuna kifo inamaanisha shetani ameshinda.
Amen.
Sasa tuchukulie mtu ambaye alikuwa matatizo yake fulani and then tukasema kwamba kabla mauti yake alitubu. Wanamchungaji anakuja pale anasema kwamba tulikuja tukamfanyia sala ya toba na kadhalika, lakini mwisho wa siku akavuta pumzi ya mwisho. Je, ile sala ya toba haionyeshi kama Mungu alishinda pale, ama at the end of the day, so long as hakubaki na sisi na alikuwa katika matatizo, basi shetani ameshinda?
Neno la Mungu, asante. Neno la Mungu linazungumza vizuri katika hayo mambo, ni kwamba itafika wakati ambapo majaribu yatakuja na watu tutaelemewa sana. Tutafika Biblia tena inazungumza kwamba tutaokoka kama kwa moto. Yaani kwamba umefika mahali umeelemewa, labda katika jaribu limefikia mahali na kuokoka kama kwa moto, ila roho yako itapona. Ni kwamba huyo mtu mpaka amefikia, kama ni shetani alikuwa amemshambulia na akafika mahali anaondoka, roho yake inapona, kwa sababu Mungu anachokijali pale ni roho. Mwili huu tunaweza tukausikiliza sana, lakini huu mwili kuondoka, Mungu kuondoa mwili huu it's not a problem. Kina Paulo waliuawa, kina Petro waliuawa, kina Stefano waliuawa katika huu mili hii, lakini Mungu anachojali ni roho yako. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amefika mahali akatubu, na kweli ametubu, kwa sababu kutubu ni kukiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako, huyo hakika ameenda mbinguni, na Mungu anachokijali kwamba roho yake imeokoka. Mwili utaenda kwenye mavumbi, utairudia nchi, lakini ameokoka na roho yake imeenda kwa Bwana. Kwa hiyo kufa kwa mwili is not a problem, lakini watabaki sisi tunajuta, tunalia, tunafanya nini, lakini atakachojali Mungu ni roho yako imeokoka. At the last minute amekuchukua mbinguni, kama yule jamaa aliyekufa msalabani na Yesu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana katika jibu zuri la kuongezea wale ambao walikuwa wamekuja chemba, nafikiri umepata kitu hapo. Muda umetupiga, lakini kabla tujaagana, basi mniruhusu nirudi kwanza Connecticut kwa muuliza swali wetu dada Mese L kutoka pale Connecticut. Vipi mtumishi, tuko pamoja?
Amina. Lakini sasa hapo imenichanganya. Ina maana nitajua hili la Mungu au la shetani mwishoni, kwamba nitakapopigwa na kuona kwamba hakuna unafuu, hapo ndo nitajua la shetani, au pale ambapo nitapigwa nitakapoona pale nimezaliwa maradufu, hapo ndo nitajua ni la Mungu. Siwezi, hakuna namna yoyote ambayo naweza kujua mwanzoni au katikati wakati niko katika hivyo vita.
Limekaa vizuri hilo. Mchungaji Rwela, nitakupa two options kwa sababu ya muda. Kama unafikiri unaweza ukarudi hapa ndani ya sekunde 100 tukapata jibu, nikukaribishe. Kama ikibidi tuwe kwenye parking lot tuje kulizungumzia mwisho wa mwezi, tutafanya hivyo.
Amen.
Sekunde 100.
Fucking Lord. Fucking Lord. Okay. Amen, amen. Jaribu lolote ambalo linakupata, kama Mungu anavyozungumza kwamba jaribu lolote linalokupata halina tofauti na wale linalowapata walioko duniani. Kwa hiyo sasa, kama ni jaribu ambalo unaona limekupata, kitu cha kwanza nimezungumza kwamba the first step ni kumuuliza Mungu, kwa sababu kama uko katika standing nzuri na Mungu, kama Paulo alivyofanya, step ya kwanza ni kumuuliza Mungu, hili jaribu linatoka wapi? Na Mungu siku zote ni mwaminifu, atakuonyesha kwamba hili jaribu linatoka kwangu na linatoka kwa shetani, kama alivyomwambia Kaini from the get go, akamwambia kwamba dhambi inakuotea mlangoni, ya kupasa uishinde. Lakini Kaini alichokifanya, Badala ya hiyo dhambi alipewa jibu kabisa. Na wewe mwenyewe utakapomuomba Mungu ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, atakupa jibu hata kabla hujajua ni la Mungu. Na Mungu atakwambia hili jibu, hili jaribu halijatoka kwangu, nimetoka kwa shetani. Kama nimetoka kwa shetani, ya kupasa ulishinde. Kama ni la kwangu, nitakupa grace ya kuendelea nayo mpaka ulishinde. Kwa hiyo mwanzoni tu weka foundation kwamba muulize Mungu na Mungu atakupa majibu tu. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Kaka Jerry,
Ehe, unataka kunipitiliza muda.
Nataka niongezee kidogo tu yani sekunde. Mimi Margaret hapa, da Margaret, niko DC. Ya mimi kwa vile
Amen. Dakika moja tafadhali.
moja kwamba kama jaribu linakuwa linatoka kwa Mungu, pia unakuwa unapata amani fulani wakati unapita kwenye hilo jaribu, kunakuwa kuna utulivu fulani na nguvu fulani ya kuendelea kupambana kwenye hilo jaribu. Lakini lile la shetani mara nyingi linaleta hofu hofu na mashaka mashaka ili kukumaliza. Amen.
Amen. Yeah, nimependa engo yako hapo dada yangu Margaret ulipokuja, na ni katika hilo kwamba vile vile kuna mtu mwingine amesema message nyingine pembeni hapa anasema, je, duration, I mean kwamba how long it takes mpaka ile solution ije kuja.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni swala ambalo nilijua kwamba ni pana, majibu ni mazuri na najua kwamba kuwa fair, tuweze kupata discussion nzuri. Kwa hivyo na wenzangu hapo tunalinukuu hili swali tuendelee kulichanganua katika vipindi vinavyokuja. Lakini kwa sababu ya muda basi naomba mniruhusu niweze kuweka nukta ili tuweze kuwa tunaenda na ratiba zetu, tunaenda na culture yetu kwamba tunaanza on time, tunamaliza on time, especially katika kipindi hiki. Nichukue nafasi kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Rwela wa Umoja Houston kwa kutuongoza vizuri kabisa katika somo zuri lilokuja kwa wakati, na wale ambao walipata nafasi ya kuuliza maswala ama kuchangia kwa siku ya leo, dada Messi Lazaro kutoka Connecticut, dada Josephine Margaret wa Houston na wa DC ambaye alipata nafasi ya kuchangia. Asanteni sana. Naomba nimkaribishe kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo kwa muda mfupi mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua atatoa na saa zake and then atakuja na matangazo ambayo alikuwa nayo kutuongoza vile katika declaration yetu ile ya outreach kwa mwezi huu, and then atufungue kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana Rev Dr. Absalom Nasua.
Amen. Basi kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, Jerry, Hilda Byabato na Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la pili, shukuru sana sana Mungu kwa ajili ya Pst Rwela kwa jinsi ambavyo ameleta somo hili zuri kwa majira na wakati unaofaa. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen. Tubarikiwe sote.
Amen. Jambo la tatu ni declaration yetu ambayo inakataza au inazuia mauaji ya kutumia halaiki kwa njia ya silaha, na kwa dakika moja tutakwenda kwenye declaration yetu. Utakataa mauaji ya halaiki kwa kutumia silaha katika state yako na katika nchi ya Marekani, na aliyopo Canada kama Specioza, aliyopo nchi yoyote ile, utakwenda kukataa pale kwenye nchi yako. Kwa hiyo tutakwenda kwa dakika moja, alafu tukisema amen, basi tutakuwa tumekomea hapo. Bonyeza *6 wakati tunakwenda kwenye declaration yetu. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, umesema wawili au watatu wakipatana jambo lolote
Amen. Baba, katika jina la Yesu
Tunakataa mass shooting katika state yetu.
tunakwenda
kwamba
Tunakataa mass shooting katika state ya Texas.
ajira
Tunakataa mass shooting katika state ya Florida. Tunakataa mass shooting katika nchi yetu ya Marekani.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tunasimama tena kwenye madhabahu ya outreach tukipinga mauaji ya halaiki katika taifa hili la Marekani, tukipinga mauaji ya halaiki katika state yangu ya New Jersey.
Tunakataa mass shooting katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuepushe na katika hili Mwenyezi Mungu. Asante. Amen. Iwe ni mara ya mwisho kuondoa dhambi hii. Mwenyezi Mungu. Ili
Kwa jina la Yesu, Baba
Mtakatifu, tunasimama kwa neno lako linalosema tuwatende majirani zetu kama nafsi zetu.
Hakutakuwepo mauaji, kwa maana tumechukua mamlaka na tunapewa mamlaka ya kukataa na kufuta na kuangamiza na kuteketeza katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ndio maana tunakataa mauaji katika sehemu zote za malls, kwenye mashule, kwenye vyombo vya usafiri, popote kwenye makanisa, popote penye mikusanyiko Baba, tunapinga kwa jina la Yesu, tunakataa Mungu, tunapinga katika jina la Yesu.
Tunafuta, tunateketeza, hakutakuwepo mauaji katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu tunakataa tunakataa katika zote katika jina la Yesu tunakataa katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu wa mbinguni, hayana uwezo, hayana mamlaka kuendelea tena, tunakataa kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunaomba ukaingilie kati, ukatopishe katika mauaji haya katika jina la Yesu.
Tunapokwenda sokoni, tunapokwenda watoto wetu wanapokwenda mashuleni, Mungu kawafunike kwa jina la Yesu, kusiwepo mauaji kwa mamlaka tuliyopewa katika jina la Yesu hai.
Baba, tunaitia amani, tunaitia utulivu katika state yangu ya New Jersey na hii taifa la Amerika katika jina la Yesu. Asante Baba, usikiaye na ujibuye katika jina la
Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu umesikia.
Mungu
Yesu.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu Mungu anajibu maombi yetu.
Amen.
ya kwa nguvu
Pokea sifa, heshima na utukufu na adhama Baba, zikurudie wewe ulipoketi katika chako cha enzi. Ni katika jina la Baba na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru.
awalitunze katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuongoza vile katika declaration yetu ya outreach kwa mwezi huu. Basi kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa sana makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani tena asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas katika namba ya prayer line. Tutakuwa hewani katika kipindi chetu cha mwisho wa mwezi huu, kile cha maswali na majibu, Alhamisi ijayo. Tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.